Haleluya. Sasa bado tuko kwenye michoro. Tunarudi sasa michoro ya wachawi. Kumbuka nilikwambia kuna aina mbili za michoro. Kuna michoro ambayo ni asili, unatembea katika michoro ya Bwana. Lakini adui akitaka kukudhuru anatumia upelelezi, anatumia watu, anaweza akakupandikizia watu, rafiki, ndugu, au akamtumia mtu wako ambaye alikuwa tayari yuko karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ambayo adui anazingatia wakati wa kuchora michoro. Namba moja, anakupandikizia marafiki wa uongo. Jambo la kwanza ambalo adui analifanya, analizingatia wakati wa kukucholea michoro. Anapokucholea michoro, anakupandikizia marafiki wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 4. Andika muda huo watu wa media mkiwa mnajiandaa. Alafu andika Mithali sura ya 18 na mstari wa 24. Jinsi adui anavyofanya akitaka kukucholea michoro, anazingatia mambo gani? Jambo la kwanza tumesema anakupandikizia marafiki wa uongo, ama atatumia marafiki zako wa karibu. Nimesema Wagalatia sura ile ya 2 mstari wa 4. Naomba niwekee Wagalatia sura ile ya 2 mstari wa 4, anasema bali kwa ajili ya ndugu za uongo. Unasikia? Wagalatia sura ya 2 mstari wa 4 anasema bali kwa ajili ya ndugu za uongo waliojiingiza kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kuna ndugu wa uongo wamejiingiza kwa siri kwenye maisha yako. Adui anawaleta, lengo ni kukupeleleza uhuru wako. Wanataka kujua udhaifu wako, wanataka kujua asiri ya nguvu zako. Wakipata kujua nguvu zako, wanakutia kifungoni, wanakutia utumwani. Hii ni michoro. Adui anazingatia na maandiko yanajua tumewekewa. Lakini niwekee Mithali sura ile ya 18 na mstari wa 24. Mithali sura ile ya 18 na mstari wa 24. Anasema ajifanyiaye rafiki wengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kuna hatari kujiwekea marafiki. Na jana hii nilikwambia adui anaweza akatumia mtu kwa kukuchomekea agent, ama akatumia rafiki. Na jana ama akatumia mtu wako wa muda mrefu. Na jana nikakwambia namna ambavyo wadada wa kazi wamekuwa wakitumika kuangamiza familia nyingi na kuziingiza katika vifungo vya ushirikina. Kitabu kile cha point ya pili, nikasema point ya pili katika mambo ambayo adui anazingatia wakati wa kuchora michoro, point ya pili, anahakikisha anajua nguvu na udhaifu wa anayemvizia. Haya niliyafundisha jana. Anahakikisha anajua nguvu na udhaifu wa anayemvizia. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16 mstari wa 4 mpaka wa 6. Waamuzi sura ile ya 16 mstari wa 4 mpaka wa 6. Haleluya. Alafu tutatoka tutaenda mstari wa 15 mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Mstari unaofuata anasema, nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asiri ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Shia. Nilikwambia jana, mimi katika watu ambao sitakagi wawe na marafiki wa ajabu ajabu na nisiowajua, binti yangu wa kazi na mlinzi wangu wa nyumba, hata mlinzi wa kanisa. Unakumbuka? Nilikuwa napambana. Mlinzi unakuwa na kundi la marafiki wengine hata kwenye eneo lako. Oya, wewe hufai kuwa mlinzi. Mlinzi unatakiwa kuwa wambuzi muda wote, kwa sababu watu wanapokuja wanatafuta information. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wanamtumia Delila. Nirudishe kwenye maandiko, nirudishe katika mstari wa 5. Wameenda kumuomba Delila kwenye mstari wa 5, wanamwambia, neno linasema nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea. Wamemwendea nani? Delila. Manake shetani anatumia tena rafiki wa karibu. Shetani siku zote, adui zako siku zote wataangalia watu wako wa karibu kama wananunulika, watawanunua na kuwatumia. Na by the way, shetani katika kuwaangusha watu wengi alitumia watu wao wa karibu. Haleluya. Waamuzi 16 mstari wa 5, narudia tena. Anasema nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua. Wameshapambana na huyu jamaa, wamechemka, wameshafanya kila mbinu. Mbinu hii sasa wanamwambia bana, muulize tupate kujua siri ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Manake wanaanza kuchora michoro ya ubaya kwa Samsoni. Ndivyo ambavyo wewe wanakucholea michoro. Mstari wa 6, mstari wa 6 anasema nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea. Mstari wa 6, Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie siri ya nguvu zako nyingi na jinsi wezavyo kufanyaje kufungwa ili uteswe. Simama hapo kidogo. Ukishamwona rafiki yako anakuuliza unapatapataje fedha, amekushupalia sana, kwa naye makini sana. Kuna wengine wanataka kujua nani anayekusupport. Wapo mabinti wengi ambao, kuna binti mmoja Dodoma, nakumbuka huyu binti anaweza kana nifuatilia sasa hivi. Alikuwa hajaolewa, nishaomba sana ili aolewe. Kafika wakati yule binti bwana, akaja kaka mmoja alikuwa na huduma kubwa, afu muombaji, mwimbaji, ila hajaoa. Huyu dada yeye alikuwa anajimudu, ana kazi na nini. Kaka bana akaniambia bana, alikuwa kabisa yuko tayari kuoa. Dada na yeye akaona sasa mimi sikutaka, unajua sisi tunaombea, hatufanyi ukuaji, hatuwaunganishi watu. Kwa sababu ukiwaunganisha wakigombana watakuja kukulalamikia. Lakini wao ilichotokea ni kwamba kukawa na bondi na yule mtumishi pamoja na yule dada. Mimi nikasema sawa, ni jambo jema. Sasa kabla hawa hawajatamkiana, bado wako katika hali ya urafiki. Udada akamtoa dina yule kaka, bana nataka tutoke kidogo out. Anacheka kama mazuri. Udada alivyo mjinga, bado hajakaa kwenye nafasi, akaleta marafiki zake lundo. Alafu marafiki zake ni pisi za kwenda, pisi za mjini, yani kuliko yeye. Unanielewa nikisema? Ni warembo kumzidi yeye. Akaenda na Kaka si bado hajatamka na nini. Mwisho wa safari kaka anamwambia tu bana, nimempenda rafiki yako. Wakati dada alikuwa anajipambania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaelewa manake? Hujaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asilimia kubwa ya watu watataka kujua either siri ya nguvu yako ama ni nani anayekusupport. Alafu watapanda huko, wataenda kuziba mianya, au wao wanaweza wakakaa kwenye hilo eneo. Sasa nimechukulia huu mfano ambao mimi ninaujua mimi, lakini tunazo taarifa nyingi za watu ambao dada alikuwa anasomeshwa na mchumba wake, mchumba yuko well off na nini, alafu introduce mchumba kwa watu, walikuwa wanatafuta tafuta taarifa zake na habari zake ili wajue asili ya kupendeza kwake. Anamnunulia nani? Anamnunuliaga abaya nani? Anamnunuliaga sangita nani? Anampelekaga saluni nani? Anamnunulia konkonko nani? Amemnunulia gari benzi renji nani? Wanakuja wanakuuliza, na wewe unasema mwenzangu, ngoja nikupe habari. Huna kolomelo, ukafunguka. Ulivyofunguka ukapata namba, ukamfuata DM, watoto wa mjini. Unakuja kushangaa unakaribishwa kwenye harusi. Umeelewa? Nawaambiaga watu secret is power. Tuna mabinti wengi ambao marafiki zao waliolewa na wachumba wao. Hivi jamani, labda kama huku hujawahi kuona, lakini huko mjini hizi vurugu zipo. Kabla hujawakutanisha hivi, umempa siri, huyu anazunguka, unakuja kushangaa. Anakwambia mimi sikujua. Lakini kumbe ulivyompa details akatumia hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti yangu mmoja yuko Tegeta, siwezi kumtaja, ananifuatilia. Alinipigia siku moja akachanganyikiwa. Ananiambia amepata mchumba wa kizungu, anataka kumpeleka, anaishi Manchester, Uingereza. Sasa makosa aliyofanya, aliweka wazi. Ni dada mmoja tuliwahi kukaa naye Mwanza, jirani, sasa hivi yuko Tegeta. Iona hii clip ataelewa. Alikuja yule mzungu, alionana kwenye mtandao, akaja huyu mzungu. Imagine wamewasiliana mpaka akaja, wamezunguka Zanzibar, uchumba ukawa serious. Ikawa bana fuatilia visa na nini, uje harusi. Akafanya kosa. Akawaambia ndugu zake. Alafu ndugu zake wao wamezalia nyumbani. Kwa wakampigia nini? Makofi. Walivyomaliza kumpigia makofi wakaenda kusota kwa makalio. Kama sisi hatujaolewa yaolewi. Ghafla mwanaume wa kizungu aliloga mpaka mzungu na famasiara. Mzungu anasema anaona maluelue. Anasema kuna muda nakuwa sitamani kuja Afrika. Mwanzoni mzungu ndo alikuwa anakomaa, anafanya, anambia njoo, yani anampambania. Ghafla hatua ya mwisho mzungu anamwambia subiri mpaka mwezi wa 7. Bado mzungu anasema tu yani najisikia uzito. Mpaka yeye mwenyewe anamwambia mimi sijui kwa nini. Ndugu zangu wananipush kwa sababu aliwaonesha picha. Lakini nasikia uzito, yani nimekuwa mgumu wa maamuzi. Nikamwambia unachelewa, njoo mpige fire madhabahuni. Wewe wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza wakamloga bosi wako anayekulipa mshahara, wanaachana na wewe, wanamloga bosi. Watu ni wapuuzi, wanashughulika na asili ya nguvu yako. Nani anayekupa kiburi? Ni kazi, okay. Wanashughulika na bosi. Wakikushindwa wewe, kama yeye hana Mungu anamuua, atakumuua. Watu hawana maana. Kuna dogo mmoja alikuwa ameahidiwa fedha nyingi sana. Nakumbuka kipindi hicho naishi Tabata. Sasa baada ya kukua kiroho ndo nikaelewa. Ananiambia, bwana mtumishi, mimi kila mtu ambaye akitaka kunisaidia either atakufa ama atapata ajali. Kwa ile hela ambayo alikuwa anatakiwa kunisaidia mimi, anaanza kujitibia yeye. Nikamuuliza imekaaje? Akaniambia yani kuna jamaa alikuwa amekusudia kunisomesha, kunipa hela mtaji na nini. Tumekutana naye tu akanikubali, nilimuelezea shida zangu na maono yangu.
Akabarikiwa akataka kunisaidia. Jana akapata ajali, alikuwa na lipikipiki lake likubwa. Kapata nalo ajali, kavunjika mguu. Sasa utamuombaje hela mtu kavunjika mguu? Yeye mwenyewe ameanza kuwa tegemezi. Na ilikuwa ni kesho yake wanatakiwa kwenda mahali akamsainia cheki. Michoro, sema michoro. Unapofungua kinywa, hakikisha unaweza kuyalinda malango yako. Shetani anapotaka kukuua atatafuta information kwako. Kanatumika kaDelila kumuuliza Samson, niambia siri ya nguvu yako. Na jamaa nalo kwa kweli, haya mahaba jamani, mahaba ni kitu kibaya sana. Kweli mwanaume kuna mahali ukimbananisha anaweza akakupa siri zake. Kwa sababu imagine, emrudisha mstari pale uone. Angalia anavyomuuliza. Hivi kweli mwanamke anakuuliza hivi na bado unamjibu? Anamwambia eti Delila akamwambia Samson, tafadhali niambia siri ya nguvu zako nyingi na ni jinsi gani uwezavyo kufungwa ili uteswe. Yaani kwa akili ya kawaida unifunge afu nitese. Yaani wewe kuna lengo gani? Lakini baba yule Samsoni, ukisoma kwenye Biblia yako, kadada kalijua kumtuliza. Maandiko yanasema kalimweka kwenye mapaja. Sio mimi, ni Biblia. Sasa unainama vipi? Biblia imeandika kwamba mchungaji kajichanganya. Haleluya. Kuna mahali mwanaume akikamatika anaweza akawa anaulizwa kila kitu anaitika yeye. Ndio. Nitakupa. Nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unaulizwa swali eti ni jinsi gani tukufunge, ukifungwa au ukifanya ili ufungwe uteswe, na wewe unajibu kweli. Alafu bado kanaendelea akakadanganya, lakini kanarudia mstari wa 15 sura ya 15. Mstari wa 15 na 17. Kwenye hiyo hiyo sura ya 16 mstari wa 15 na 17 anasema, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda? Kanajibaraguza. Hapa wanawake ndio nawafundisha. Ningekuwa nafundisha somo la ndoa hapa, wanawake ningewafundisha jinsi mlivyo na nguvu. Na ndio maana utaelewa kwa nini benki wanatumia wanawake kwenda kumshawishi mtu kukopa. Lakini wakati wa kudai madeni yanaendaga majamaa afu yana sura ngumu. Kwa sababu wanajua mwanamke ana nguvu ya ushawishi, anaweza akakufanya ukaamua kuhamisha fedha zako kwenye akaunti nyingine ukaweka huko. Malon officer wengi ni wadada, wanaume ni wachache sana. Anakushawishi wewe kopa. Okay. Ukichelewa collateral, wakija kukuandikia nyumba hii inauzwa, wanakuja vidume. Wanakuaga tena sio wale warembo, wale warembo utawaona. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo yake. Anasema mwanamke angalia kinachomwambia. Tuzungumze in Delila voice ili ino. Sawa? In Delila, katika sauti ya Delila, si ndio? Kathe, njoo uzungumze kwenye sauti ya Delila. Wewe unatusoma. Kathe, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Njoo. Nimekuita huku mbele. Uwezi, unaogopa? Kana, yani kwa mfano sasa kwamba ndo Kadelila ndio uone wanaume wasivyoweza kupinda. Mwanamke akamwambia, yani wawezaje kusema unanipenda na moyo wako haupo pamoja nami? Mimi naona umepata mwanamke mwingine tu, maana unanidhihaki mara hizi tatu. Sema kama unitaki Bwana kuniambia siri ya nguvu zako. Wanaume tunakuwaga mazoba. Hamna bibi, hamna. Basi njoo nikwambie. Hii Biblia imepunguza tu. Unajua unaposoma haya maandiko ili yanoge, ingia vile viatu, zile script uzivae. Wewe kama Delila. Afu baadaye ugeuke uwe Samson, uone Samson anavyounguruma, tunavyokuwaga wajinga. Tukishaanza kudekewa unaona hamna shida baby. Basi nitakwambia. Kumbe mitego. Wakimaliza hapo watu shangaa tu mama. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sasa hili somo nitakuja kukufundisha siku moja, nguvu ya mwanamke. Unakumbuka mimi niliwahi kuambia mimi ningekuwaga mwanamke. Mwanaume akijichanganya tu ananiambia habari yako dada, ananiambia namba yangu ni 0692 950 285, leta niandike. Alafu usiponipigia nakuja. We kaka vipi? Au unachukuaje namba yangu afu nipigie? Ulikuwa na mpango gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh. Mwanamke ana power. Nitakuja kukufundisha siku moja nguvu za mwanamke, lakini nguvu mojawapo ni machozi. Mwanaume akikuletea namna gani, wewe jifanye kulia, chozi alione. Wanaume wanakuwaga hawana nguvu hapo. Kisha muona mwanamke wake atamwambia basi basi basi, huyu ni penti bwana, huyu ni penti. Yaani wewe bwana, sio vile ulivyokuwa zamani bwana, unajifanya kugeukia huko. Lakini wanawake wa siku hizi mnapigana na masufuria ndani. Baba wewe naye mwanaume, wewe mwanaume, mwanaume suruali, nipige, nipige, nipige wewe. Unijue. Mwanaume naye akishaambiwa wewe naye mwanaume, mwanaume suruali. Mwanaume akijicheki kweli anaona hana hata 100 afu kakosa hela, afu namwambia hiyo mwanangu linakujaga linaitwa kofi la change. Inaitwa kelbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mwanaume haambiwi nipige. Tumia mbinu ya Delila. Mwanaume mpaka anaamua kutoa siri aliyopewa na Mungu. Kuna vitu unajua kuingia kwenye wallet ya mwanaume ni lazima ufanye praise and worship. Mwanaume hata kama sura yake ni kama anaenda ndo anarudi, lazima umwambie wewe you are the most handsome. Yani sijaona mwanaume mwingine kama wewe, wewe ni kila kitu kwangu. Lakini usije ukamwambia mwanaume wewe kwenu mna vipara na wewe ni mwanaume Au unamwambia mwanaume hivi kwanza nilikupendea nini? Unajua kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Hivi kwanza nilikupendea nini? Au niliroga? Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wanataka praise and worship. Jifunze kwa Delila. Mwanaume anatoa siri. Huwezi kuzipata siri za mwanaume kama haujajua technique aliyotumia Delila. Hallelujah. Okay, bado tunaendelea jamani, hatufundishi ndoa, tumechepuka kidogo. Mambo ambayo adui anazingatia wakati wa kuchora michoro. Eneo la tatu, point ya tatu, anahakikisha eneo sahihi la kutimizia uovu. Eneo sahihi la kutimizia uovu, andika Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 15. Anahakikisha anapata eneo sahihi ambalo atatimiza huo uovu. Huwa wanapanga location. Nimesema Matendo 23 mstari wa 15. Nitambue walioko online leo, mwanangu Egidia Izoba kutoka Ohio USA, lakini Elizabeth Mwina kutoka Dar es Salaam, Doripo kutoka Dar es Salaam, lakini tuna Chosen One kutoka Canada, tuna Lordvex kutoka South Africa, tuna Venekerubo kutoka Saudi Arabia na wengine wengi wengi wengi. Tuna Samuel Simoto, Mungu kubariki. Sema anasema shalom following from Eldoret, anatufuatilia kutoka Eldoret. Lakini tunao wengine naona wanakuwa ni wazito kutuma message, kwa hiyo tunakuwa tutambue. Unajua YouTube usipotuma message tunakuwa hatujui kama wewe ni nani, unakuwa ni ghost viewer, hauonekani. Kwa hiyo wale ambao tunawasoma ndo hao ambao wamepata neema ya kutuma jumbe zao. Tuna Rose Emilet anasema amen pastor kutoka Oman. Mungu haleluya. Doripo anasema in Delila voice. Yes. Nataka kusoma Biblia inoge zile Zile caption unaziweka kwenye sauti ya yeye mwenyewe alivyokuwa anasoma. Eneo sahihi la kutimiza uovu, Matendo sura ya 23 mstari wa 15. Niwekee. Neno la Bwana linasema, basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Umeona mahali wanapotaka kumuua, walikuwa wanataka kumuua Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani awe kama anaenda sawa. Basi anasema basi ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini. Yaani awe kama anashuka chini. Sawa? Aende. Kipindi hicho Paulo alikuwa amefungwa. Ngoja tusome kuanzia mistari ya nyuma, sawa? Walipokuwa wanapanga huo mpango wa uovu ama huo mchoro wa uovu. Nitakusomea kuanzia kitabu cha Matendo sura ya 23, nitaenda mpaka mstari sasa wa 15. Uache mstari, twende pamoja, tuanzie mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 23 kuanzia mstari wa 12. Anasema, kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Eneo gani watakalomuua sasa? Mstari wa 15 anasema, basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Manake akiwa bado hajafika kwa wale wazee, wao walikuwa wamepanga kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hii ndio michoro. Wewe ukiwa haujui unaishi, wengine wanakupangia mipango kama ambavyo unampangia mipango kuku wako wa Pasaka, mbuzi wako wa Pasaka, unajua huyu nitamchinja amenona. Na wewe ndivyo wanavyopanga mipango. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.